Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo nina post kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe utapata mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba sababu ya wewe kuokoka, sababu ya wewe kuokoka. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe kwenye hili somo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sababu ya wewe kuokoka. Hakuna jambo ambalo Mungu huwa anafanya bila sababu. Kila jambo ambalo Mungu analifanya, analifanya kwa sababu maalum. Kila jambo ambalo Mungu analifanya kwenye maisha yetu analifanya kwa sababu maalum. Kuna watu wengi baada ya kuokoka wanatulia wakisubiri unyakuo. Kumbuka kwamba umeokolewa kwa sababu maalum. Umeokolewa kwa kusudi maalum. Wokovu ulioupata umeupata kwa kusudi maalum. Hakuna jambo lolote ile ambalo Mungu analifanya bila kusudi. Na ndio maana ni vema sana kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kwa wewe ulipopokea neema ya wokovu, umeipokea hiyo neema ya wokovu kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum. Tusome Waefeso 2:2, Waefeso 2:8 mpaka 10. Waefeso 2:8 mpaka 10 nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ili tuenende nayo. Kwa kwenye hiyo Waefeso 2:8, 8, 8 mpaka 10 tunaona jinsi ambavyo Mtume Paulo anajaribu kuandika baraka hii, waraka huu kwa Waefeso. Anasema maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, bali ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yetu, mtu awaye yote asije akatusifu, asije akajisifu. Lakini 10 anasema kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ili tuenende nayo. Kwa hiyo tunaanza kuona jambo la kwanza ambalo Mungu anatutaka sisi tufanye, kwamba Mungu ametuokoa ili tuyafanye mapenzi yake. Mungu ametuumba ili tuyafanye mapenzi yake. Anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Yapo mambo ambayo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Vipo vitu ambavyo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Mungu alipotuokoa, alituokoa ili tutende mema. Na anasema kwamba tangia awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tuenende nayo nini? Tuenende nayo hayo mema. Ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini baada ya kuokoka Mungu anatarajia nini kutoka kwako? Mungu anatarajia nini kutoka kwangu? Anasema tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Wewe kama ni mtu ambaye umeokoka, kumbuka kwamba umeumbwa katika Kristo Yesu ili utende matendo mema, ambayo matendo mema tangu awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Hakuna sababu ya kulikiri jina la Bwana alafu unaenenda kinyume na vile ambavyo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Mungu amekukusudia wewe utende matendo mema. Mungu amekusudia wewe kutenda, kuishi mapenzi yake. Mapenzi yake. Hujaokolewa kwa bahati mbaya. Na hutakiwi kuokoa kwa mtu yoyote yule aliyeokoka, sharti matendo yake yamtukuze yeye aliyemwokoa. Kwa hiyo tumeumbwa katika Kristo Yesu, tumeokolewa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Hayo mema tangu awali Mungu aliyaumba ili tuenende nayo. Ili tuenende nayo. Kama wewe unalitia jina la Bwana, sharti utende mema. Kama wewe umelitia jina la Bwana, sharti uyaishi mema. Sharti matendo yako yawe mema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Lakini pia tumeumbwa ili tuwe nuru ya ulimwengu. Tumeokoka ili tuwe nuru ya ulimwengu. Tumeokoka ili tuwe nuru ya ulimwengu. Tumeokoka, tumepokea neema ya wokovu ili tuwe nuru ya ulimwengu. Tunaposoma kwenye Mathayo 5:14 mpaka 16 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo tunaangalia jambo la pili la Mungu sisi kutuokoa. Yesu aliweka wazi mbele ya wanafunzi wake kwamba kwanza watambue kwamba wao ni nuru ya ulimwengu. Kumbuka kwamba kazi ya nuru ni kukuonyesha unakokwenda. Kazi ya nuru ni kuonyesha hatari zilizopo njiani. Unapotembea gizani ni rahisi hata kuumwa na nyoka, hata kukanyaga vitu vyote vya hatari. Lakini kazi ya nuru, nuru ikiwepo utaepuka hatari nyingi. Nuru ikiwepo hautapotea. Kwa Mungu anatarajia kwamba watu wasipotee kupitia sisi, watu wajifunze kutoka kwetu. Sisi tuwe kielelezo kwa watu wote wanaotuzunguka, ili watu wasiweze kupotea, ili watu wasiweze kuangamia. Wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Yesu akawaambia wanafunzi kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wewe ulipookoka tu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Watu wanahitaji kufuata nyayo zako. Watu wanahitaji kukuona wewe ukiwa kielelezo kwao. Kielelezo kwao. Anasema ninyi nuru ya ulimwengu. Na anaendelea kusema kwamba, anarudia ile jambo la kwanza ambalo tumelisoma kwenye Efeso kwamba tuliumbwa katika Kristo ili tutende mema. Anasema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, ili wamtukuze Mungu. We mtu uliyeokoka, we mtu unayeliitia jina la Bwana, utambue kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Umeokolewa ili uwe nuru ya ulimwengu. Umeokolewa ili watu wajifunze kutoka kwako. Umeokolewa ili watu wabadilike kupitia wewe. Umeokolewa ili watu wakutazame wewe na maisha yao yabadilike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wanahitaji kuona nuru yako. Mataifa wanahitaji kuona nuru yako. Anasema nuru yako na iangaze mbele ya mataifa. Maisha yako yawe ni maisha ambayo yanamtukuza Mungu pamoja na wanadamu. Na ndio maana Petro akasema kwamba muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kwamba mnatenda mabaya, waonapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Watu wanahitaji, Mungu anahitaji sisi tutende mema, na tutakapotenda mema, watu watamtukuza Mungu aliye hai. Watamtukuza Mungu aliye hai. Watamtukuza Mungu aliye hai. Umeokoka ili uwe nuru ya ulimwengu. Yesu akawaambia kwamba wanafunzi kwamba ninyi nuru ya ulimwengu. Kuna watu ambao wameokoka lakini wanaendelea kuishi kama zamani. Kuna watu ambao wameokoka lakini matendo yao ni ya giza. Ni ya giza. Kumbuka kwamba Yesu anatutaka tuwe nuru ya ulimwengu. Yesu anatutaka tuwe kielelezo, tuwe kielelezo kwa watu wanaotuzunguka. Yesu anatutaka tuwe barua njema kwa watu tunaokaa nao, kwa watu tunaoishi nao. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Wewe kama nilivyokutangulia kusema kwamba kazi ya nuru ni kuonyesha kwamba wewe kuonyesha unakokwenda. Kazi ya nuru ni kukuepusha na hatari zilizopo njiani. Watu wanaitwa wako katika dunia hii, kuna hatari nyingi ambazo adui ameziachilia, na watu wanaweza kuwa salama kwa kujifunza kutoka kwako, kwa kufuata nyayo zako. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa hutakiwi kuishi kama vile mpagani. Hutakiwi kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Kwa lazima uwe kielelezo kwa watu wote wanaokuzunguka. Lazima uwe na mwenendo mzuri kwa watu wote wanaokuzunguka. Kuongea kwako kuwe tofauti na watu wengine, kutenda kwako kuwe tofauti na watu wengine, kuwaza kwako kuwe tofauti na watu wengine. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Kwa lazima ulitambue hilo ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa.
Na iangaze mbele ya mataifa, mbele ya watu. Hivyo vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Watu wanahitaji kuona matendo mema kutoka wewe uliokoka. Ni kweli umeokoka, lakini watu wanahitaji kuona matendo mema. Lakini Mungu alituumbia hayo matendo mema ili tuenende nayo. Watakapoona matendo yetu mema, Biblia imesema kwamba watamtukuza Mungu wetu, watamtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Je, unataka jina la Bwana litukuzwe? Lazima wewe uwe una matendo, watu wayaone matendo yako mema, alafu watamtukuza Mungu. Watamtukuza Mungu. Haujaokoka ili ukae tu alafu subiri kwenda mbinguni. Umeokoka kwa kusudi maalum. Umeokoka kwa kazi maalum. Lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu. Mungu amesema tufanye, alituumba ili tuenende tutende mema. Alituumba ili tuenende tutende mema. Ametuokoa ili tutende mema. Yesu akamwambia kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wewe uliookoka ni nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kubadilika kupitia wewe. Unahitaji kuwa chachu ya mabadiliko kwa watu waliokuwa wameharibika na mambo ya dunia hii. Unahitaji kuwasaidia watu waweze kubadilika na uovu wa kila namna, na uovu wa kila namna ambao upo katika dunia hii. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Nasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, wapate kuyaona matendo yenu mema. Matendo yako yakoje mbele za watu? Watu wanakuoneje wewe? Petro akasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Mwenendo wako ukoje? Matendo yako yakoje mbele za watu? Kuongea kwako kuna kuonyesha kwamba wewe umeokoka. Kutenda kwako kuna kuonyesha kwamba wewe umeokoka. Kuna kuonyesha kwamba wewe umeokoka. Anasema vivyo hivyo, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa. Na iangaze mbele ya mataifa, watu wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mungu wetu ili aweze kutukuzwa, lazima tutende mema. Mungu wetu ili aweze kutukuzwa, lazima mwenendo wetu uwe mzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu wetu ili aweze kutukuzwa, lazima kuongea kwetu kuwe sawasawa na Mungu anavyotaka. Paulo akasema kwenye Waefeso 4:29, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Wewe umeokoka, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Kinywani mwako. Kuongea kukutambulisha kwamba kukutambulisha kwamba wewe ni mtu wa tofauti, kukutambulisha kwamba wewe umeokoka. Kunena kwako kukutambulisha kwamba wewe ni mtu ambaye umeokoka. Lakini pia tumeokoka ili tuhubiri Injili. Tunaposoma kwenye Marko 16:15 akasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Wewe kama mtu uliyeokoka, umeokoka ili uwashirikishe watu wengine habari njema za Yesu Kristo. Umeokoka ili uwashirikishe marafiki zako, uwashirikishe majirani zako, uwashirikishe watu habari njema za Yesu Kristo. Yesu akamwambia kwamba kama mimi nilivyowatuma na mimi nawatuma, enendeni, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Umeokoka, sharti waambie watu habari za Yesu, washuhudie watu habari za Yesu, washuhudie watu habari za Yesu, washuhudie watu habari za Yesu. Anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Haujaokoka ili tulie tunausubiri kuja kwa Yesu. Umeokoka ili pia uhubiri Injili. Umeokoka ili waambie watu habari za Yesu, waambie watu habari za Yesu, waambie watu habari za wokovu. Mathayo 28:19 asema, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu. Nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa Yesu ametuokoa ili tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi wake, ili tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi, ili kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa tunahitaji kuwashirikisha watu habari njema za Yesu Kristo. Kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, sharti ushirikishe Watu habari za Yesu, washuhudie marafiki zako habari za wokovu, waambie watu habari za Yesu, waambie marafiki zako, waambie majirani zako, waambie wanafunzi wenzako habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatukuokoka kwa bahati mbaya, tumeokoka ili tuyafanye mapenzi ya Mungu. Tumeokoka ili tuwe nuru ya ulimwengu. Tumeokoka ili tuwashirikishe watu habari njema za Yesu Kristo. Hatukuokoka ili tusubiri Yesu tuende mbinguni. Haukuokoka ili umsubiri Yesu uende mbinguni, bali umeokoka ili ufanye mapenzi ya Mungu hapa duniani, na mojawapo ni kuhubiri Injili. Na mojawapo ni kuhubiri Injili. Na mojawapo ni kuhubiri Injili. Mojawapo ni kuhubiri Injili. Sababu ya wewe kuokoka. Kumbuka tulichojifunza sababu ya wewe kuokoka. Haujaokoka kwa bahati mbaya. Mungu amekuokoa kwa makusudi. Je, umeokoka kwenye familia? Umeokoka peke yako? Mungu anataka kupitia wewe na hao ndugu zako wote wamjue Yesu. Lakini pia tumeokoka ili tutende mema. Biblia imesema tuliumbwa katika Kristo ili tutende mema. Vivyo hivyo tumeokolewa katika Kristo ili tutende mema. Lakini pia umeokoka ili uwe nuru ya ulimwengu. Na ndio maana wewe kama umelilitia jina la Bwana, lazima maisha yako yawe tofauti na watu wengine. Lazima maisha kuongea kwako kuwe tofauti na watu wengine. Lazima mwenendo wako uwe mzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na mbele za wanadamu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Je, wewe unajifunza nini kutoka kwako? Marafiki zako wanajifunza nini kutoka kwako? Je, kuongea kwako kunaonyesha kwamba wewe umeokoka? Je, mwenendo wako unaonyesha kwamba wewe umeokoka? Je, matendo yako yanaonyesha kwamba wewe umeokoka? Maana Biblia imesema kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, mbele ya watu. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Wapate kuyaona matendo yenu mema. Na watakapoyaona matendo yetu mema, Biblia inasema kwamba watamtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Watamtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Je, Baba yetu aliye mbinguni, Baba yako aliye mbinguni anatukuzwa au anatukana? Kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa sababu ya wokovu kutukana. Kuna watu ambao wamekuwa sababu ya jina la Bwana kutukana. Na mpaka kuna watu wengine wamehitimisha kwamba wokovu haiwezekani kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wanashindwa kuyaishi mapenzi ya Mungu, wanashindwa kuyaishi mapenzi ya Mungu, wanashindwa kuliishi neno la Mungu. Wanafanya vitu vingi kwa siri ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, ni chukizo mbele za Mungu. Mungu ametuumba ili tutende mema. Mungu ametuokoa ili tutende mema. Anasema tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Tutende matendo mema. Tumeokolewa pia tutende matendo mema. Lakini pia tumeokolewa ili tuwe nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Kwa lazima kama umeokoka uwe kielelezo, uwe kielelezo kwa watu wanaokuzunguka, uwe kielelezo kwa marafiki zako. Sasa vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Je, matendo yako yanamtukuza Mungu? Matendo yako yanamtukuza Mungu? Sema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, mbele ya mataifa, ili wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Kama wewe unaliitia jina la Bwana, Mungu anatarajia kwamba matendo yako yawe mema mbele zake na mbele za wanadamu, na mbele za wanadamu. Lakini pia umeokoka ili uhubiri Injili. Kawaambia watu kwenye Marko 16:15 anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Wewe kama linaletea jina la Bwana, Mungu anakutaka uhubiri Injili, washirikishe watu habari za Yesu. Yesu akamwambia kwenye Mathayo 28:19, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Tunahitaji kuambia watu habari za Yesu. Umeokoka, usitulie ukisubiri kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu. Umeokolewa ili uweze kuhubiri Injili. Umeokolewa uliowashirikishe watu habari njema za Yesu Kristo. Habari njema za Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Subscribe, Utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya, unaweza ukashare, unaweza uka comment, lakini pia unaweza uka like. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.